Naam, huwa gani mpenzi mtazamaji wa YouTube wa 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana hali ya sintofahamu kuhusiana alipo Paul Makonda. Ehe, sasa haya yakizidi kuibuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini inaambiwa kwamba Paul Makonda yuko likizo. Wananchi wa jiji la Arusha wanashindwa kutoa au kupata mrejesho halisi walipo huyo mkuu wao wa mkoa, na Watanzania wengi maswali yanazidi kumiminika kwenye vyombo vya habari. Lakini ikumbuke Paul Makonda ni moja kati ya watu ambao wana expire vijana kutokana na hali ya kujituma aliyokuwa nao. Ni majuma mawili matatu sasa, hakuna taarifa yoyote wala chochote kinachoendelea kuhusiana na Paul Makonda. Ikumbukwe alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kuondoka tu aliweza kuwekwa chini ya kizuizi kwa kutokupangiwa kituo kingine. Ikumbukwe katika uchaguzi wa mwaka 2020 Paul Makonda alihitaji kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni, lakini nia yake ya dhati haikuzaa matunda baada ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, marehemu rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulitupilia mbali ombi lake hilo, na baadaye ndipo akupangiwa majukumu mpaka pale Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, pamoja na Baraza la Mapinduzi walipomuidhinisha Paul Makonda kuwa katibu itikadi na uenezi wa chama cha CCM. Katika nyakati tofauti, Paul Makonda aliendelea na kasi kama mwanzo na zamani aliyokuwa nayo katika kuitetea na kuipeperusha vyema bendera ya CCM ndani ya mipaka ya Tanzania, huku akiwa na kasi ya kutembea mikoa mbalimbali na kupeleka ilani mbele ya chama cha CCM. Katika kipindi alichokaa ni kipindi cha muda mfupi, na ndipo pale Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, alipompangia Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na nafasi yake ikachukuliwa na Amosi Makalla ambaye awali aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati Paul Makonda akiendelea na joto la uongozi na hali ya shababida, aliendelea kufanya vizuri akiwa katika mkoa wa Arusha, hali iliyompelekea kuweza kupendwa na wananchi jijini Arusha, akiwa na kasi ya maendeleo yaliyo ya nguvu zaidi katika kuipeleka Arusha mbele. Vijana na makundi maalumu yaliweza kunufaika na uwepo wa Makonda katika jiji hilo la Arusha, lakini sasa kwa majuma mawili Paul Makonda hajaonekana. Je, nini wasiwasi wako? Nini swali lako? Nini maoni yako? Andika hapa. Lakini jambo zuri ni kwamba tumetaarifiwa na katibu tawala mkuu wa mkoa wa Arusha akisema kwamba Paul Makonda yupo likizo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tutakuwa tukipita na story mbalimbali za ndani nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa pamoja nami kwa kusubscribe tu, hapo utakuwa ukipokea hizi notification na update